Tumefurahi na tumeridhika sana kwa kazi kubwa inayofanywa hapa, na kama mmesikia kuna baadhi ya mbunge mwingine hapa ameweza kutoa mawazo kwamba ikiwezekana basi mtuletee bajeti ambayo inaonyesha mna mpango mzuri wa kuboresha zaidi maabara zenu ili kusudi tuwapitishie na kazi ifanyike kwa ufanisi wa hali ya juu. Sisi kama wabunge ni wawakilishi wa wananchi, tunapenda na tunafurahi kuona huduma zinaimarika kwa sababu anayelindwa ni mwananchi wa Tanzania. Na kazi inayoifanya kama tunavyofahamu ni kuangalia ubora wa bidhaa, na bidhaa zenu mnazozitizama ni bidhaa nyeti, dawa pamoja na vitenganishi na mambo mengine na vifaa tiba. Kwa sisi kama wabunge tuwaeleze tu leo TMDA, sisi kama wananchi tunawategemea sana kwa usalama wa dawa zetu, na kwa kweli tunasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. TMDA mnamlinda Mtanzania, endeleeni kufanya kazi. Mnamsaidia Mheshimiwa Rais katika kulinda jamii ya Watanzania. Tumekuwa na bidhaa nyingi sana za bidhaa tiba, vifaa tiba na vitenganishi. Tumefikia level ya hali ya juu. Tunataka Tanzania iende kuwa ni moja ya nchi ambayo watu wao wanakuja kufanya utalii wa tiba, kwa maana ya medical tourism destination. Sasa kama vyombo vyetu vya kimaabara havijawa imara, itakuwa ni ndoto Tanzania kuwa sehemu ya utalii wa tiba. Lakini kwa mwenendo huu tunaokwenda, kwa staili hii tunayokwenda, nadhani tutafika katika yale malengo ambayo Mheshimiwa Rais anataka. Kwa mimi nawapongeza sana sana sana, na kwa kweli niendelee tu kusema kwamba nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania wenzangu tuwe na imani na TMDA kwa sababu inasimamia na inalinda bidhaa tiba ambazo tunazitumia sisi Watanzania. Na sisi tuendelee kuwaomba, tunasema tutatoa ushirikiano kuhakikisha kwamba kazi zenu zinafanyika bila kikwazo chochote, ili kusudi muendelee kusimamia vizuri bidhaa hizi na Mtanzania aweze kupata dawa au vifaa tiba ambavyo vinahitajika.